Kilosa hii ni wilaya ambayo inahitaji jicho la karibu sana, sababu ni wilaya ambayo mara nyingi tumekuwa kwenye hekaheka na harakati za matukio mbalimbali, ukiachana na matukio haya ya maendeleo, lakini vile vile matukio ya migogoro ya ardhi pamoja na migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini vile vile ziko nyakati ambazo huwa tunakumbwa na maafa ya hapa na pale, hasa katika kuingiliwa na maji. Wananchi wetu wamekuwa ni wahitaji wakubwa katika masuala haya ya kisheria. Tumekuwa tukikabiliwa na migogoro mikubwa mitatu, Mheshimiwa Waziri. Migogoro ya ardhi kwa wilaya ya Kilosa imekuwa kama ni vuguvugu ambalo kumalizika kwake bado linahitaji msaada mkubwa, hasa kutoka katika vyombo vyetu vya sheria. Lakini migogoro ya kilimo ambayo inakwenda sambamba na migogoro ya wakulima na wafugaji, pamoja na jitihada kadhaa ambazo zimekuwa zikichukuliwa, lakini bado wananchi wetu hasa wakulima wamekuwa wakihitaji msaada mkubwa katika masuala ya kisheria. Na mimi nimesimama hapa kwa sababu wananchi hawa nimekuwa nikifanya nao kazi karibia kila siku. Nikitupa jicho langu hapa, Mheshimiwa Waziri, siku unapokea ripoti 85% ya migogoro ama msaada ambao utakuwa umetolewa hapa, na kuhakikishia utakuwa unahusu katika maeneo mawili, eneo la ardhi pamoja na eneo la migogoro ya wakulima na wafugaji, kwa sababu ndiyo maeneo ambayo wananchi wetu hawa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto. Wananchi hawa wengi walio wanyonge, wanapokuwa kwenye migogoro ya wakulima na wafugaji ama migogoro ya kulishiwa mazao yao, wanaoumia mara nyingi ni hawa wakulima, kutokana na kwamba kwanza uwezo mdogo wa uelewa masuala ya kisheria, lakini mbili, uwezo wa kuweza kuhimili gharama hizi za kisheria. Alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya siku 10 hizi ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki sana. Na tunaomba kwa wilaya ya Kilosa, Mheshimiwa Waziri, nikuombe ombi hili la pekee kwa wilaya ya Kilosa, tunaomba mkatufikirie kwanza kwa ukubwa wa wilaya hii. Wilaya yetu ni kubwa, ina takriban kilomita za mraba 21,000 na zaidi. Kwa hiyo kuweza kuwafikia wananchi ambao wana uhitaji, tunahitaji siku za ziada ili watoa huduma hawa waweze kufika mpaka kwenye ngazi za chini, ili kweli kielelezo cha uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kiendelee kuonekana. Leo hii Dr. Samia Suluhu Hassan amefika mwezi Agosti, lakini kwa haya mazuri na makubwa anayoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuishi ndani ya mioyo ya wananchi wa wilaya ya Kilosa. Ni matumaini yangu kwamba ombi hili Mheshimiwa Waziri litachukuliwa na litafanywa kazi ili tuongeze siku za ziada, ili tuwapeleke huko ndani, waende Uleling'ombe, waende Malolo, waende Kidete na maeneo mengine mengine. Lakini pia ni matarajio yetu kwamba mtatuangalia kwa jicho la huruma kama ambavyo tumeambiwa, tayari tumeangaliwa kama ni kanda maalum. Yako maeneo ambayo kwa namba hii ya watoa huduma tulionayo hatutaweza kuwafikia. Hata idadi ya watoa huduma tunaomba sana kwa wilaya ya Kilosa tuongezewe. Mheshimiwa Waziri, nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na nishukuru wizara yako. Ndani ya mwaka huu ndani ya wilaya ya Kilosa tumeanzishiwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Imekuwa ni ukombozi mkubwa kwa wananchi. Kulikuwa na mrundikano mkubwa wa kesi ndani ya wilaya yetu. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja ya kesi ambazo pia zimekuwa zikitusumbua ni kesi za ubakaji na ulawiti. Kumekuwa na kesi nyingi za ubakaji. Alikuwa ananipa taarifa mara ya mwisho mwendesha mashtaka mkuu wa serikali aliniambia karibia kulikuwa na kesi karibia 260 ambazo hizo zilikuwa kwenye utaratibu ili kuweza kuenda mahakamani. Changamoto tulionayo kwa sasa hivi, watendaji wetu katika ofisi hii ni wachache na mahitajio ni makubwa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri muiangalie ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ndani ya wilaya ya Kilosa ili tupate wafanyakazi wa kutosha ama tupate wanasheria wa kutosha ambao watatusaidia kesi zetu ziendelee kuenda kwa haraka zaidi na kutoka kwenye malalamiko ya wananchi. Kesi inapokaa muda mrefu huwa tunatengeneza malalamiko kwa wananchi. Mimi kama mkuu wa wilaya wakati mwingine huwa naogopa kuingilia masuala ya kisheria kwa sababu utaratibu na mwongozo hauniruhusu kufanya hivyo, kushughulikia shauri ambalo liko kwenye mahakama. Lakini ziko nyakati unatamani utoe msaada lakini tunashindwa kufanya hivyo. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana eneo hilo nalo pia tuliangalie.